Jeshi la Kujenga Taifa JKT limejipanga kuzalisha tani 1300 hadi 1500 ya mbegu za alizeti aina ya Records kwa ajili ya kuzitawanya kwa wakulima katika maeneo mbalimbali nchini ili kuongeza uzalishaji wa mafuta ya kula na kukabiliana na uhaba wa mafuta hayo. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi wa kilimo, mifugo na uvuvi wa JKT, Kanali Peter Lushika, wakati wa ziara kutembelea shamba la alizeti lililopo katika kijiji cha Chenene chini ya kikosi cha JKT Makutopora 834 KJ kilichopo mkoani hapa.
Kwa Jeshi la Kujenga Taifa kwa msimu huu katika mashamba ambayo tumelima tunatarajia kupata tani 1300 mpaka 1500. Kwa hiyo tumekuwa tumepunguza gharama kubwa ya uagizaji wa mbegu kutoka nje tofauti na miaka ya nyuma. Tukumbuke tu mwaka jana mbegu ya alizeti ilikuwa ni tatizo kubwa sana nchini, na kiangalia kwenye makablasha inaonekana kwamba wakulima wengi wa alizeti kwa mwaka jana walipata mbegu ambazo ni standard seed tunaita. Kwa hiyo ni mbegu ambazo hazikuwa zimetafitiwa vizuri na kufika kwenye ubora unaotakiwa. Lakini kwa mwaka huu tuna imani kwamba wakulima kupitia Jeshi la Kujenga Taifa na taasisi zingine, tunaamini wakulima watapata mbegu bora zitakazowawezesha kuzalisha mafuta mengi na kwa hiyo kupunguza ile pengo la mafuta linalopatikana lililopo hapa nchini kwa sasa. Tunaamini kupitia mashamba haya pamoja na juhudi kubwa ambazo zinafanywa na serikali za kuliwezesha Jeshi la Kujenga Taifa, tutakwenda kupunguza kwa kiasi kikubwa upungufu wa mafuta nchini. Mpango wetu kwa mwaka 2023 na 24, kwa sababu tayari tumeshapata uwezo wa kuwa na mbegu za kutosha, tunaweza kufungua mashamba makubwa zaidi, angalau tufikishe ekari 5,000 ambazo zitatupelekea kuzalisha mbegu zaidi ya 5,000, kiasi ambacho kitakuwa ni faida kubwa kwa taifa, lakini pia kwa wakulima wetu hapa nchini. Tunaamini kupitia mpango huo Jeshi la Kujenga Taifa litakwenda kuwa mkombozi mkubwa wa upatikanaji wa mbegu za alizeti nchini, na kwa hivyo wakulima wengi watafaidika na uzalishaji wa zao la alizeti.
Kwa upande wake, mkuu wa tawi la utawala wa JKT Brigedia Jenerali Mabena, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya kilimo, mifugo na uvuvi wa JKT, amesema jeshi hilo limejipanga kuhakikisha linasaidiana na serikali kuhakikisha wanakabiliana na uhaba wa mafuta ya kula uliopo nchini.
Majukumu ya Jeshi la Kujenga Taifa ukiachilia mbali malezi ya vijana pamoja na ulinzi, lakini kuna jukumu la uzalishaji mali, na tunajikita katika nyanja za kilimo, mifugo pamoja na uvuvi. Sasa nikija katika upande wa kilimo, hususani katika ile eneo la mafuta, katika kuunga juhudi mkono za serikali, Jeshi la Kujenga Taifa lilikaa chini na kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo, hasa ile taasisi ya tafiti za kilimo TARI, tuliweza kuona kwenye upande wa mafuta tutajikwamua vipi. Kwa hiyo tukaona kuna mazao mawili ya msingi kabisa ambayo yanaweza kutuzalishia mafuta kwa wingi. Mazao hayo ni zao la michikichi pamoja na zao la alizeti. Kwa upande wa zao la michikichi, Jeshi la Kujenga Taifa katika kikosi chetu cha 821 kilichopo kule Bulombora mkoani Kigoma ndicho kilichopewa jukumu la kuhakikisha kwamba wanalima zao hili kwa kiwango kikubwa sana. Na hadi sasa jumla ya ekari 800 tayari zimekwisha kupandwa miche na ekari nyingine 1200 zinaendelea kuandaliwa ili kuweza kufikia ekari 2000 hadi kufikia mwaka 2024-2025. Lakini sanjari na hivyo pia vile vile kikosi kile cha 821 kinazalisha mbegu za msingi kabisa kwa kushirikiana na TARI mkoani Kigoma na kuhakikisha kwamba halmashauri zote ambazo zinazalisha zao hilo wanapata mbegu hizo kutoka Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini kwa upande wa zao la alizeti ni kwamba tunalima alizeti ili tuweze kupata mafuta, lakini pia vile vile tunakwenda kwenye kilimo cha mbegu bora. Sasa wenzetu wa TARI Ilonga wamekuwa kwenye tafiti hizi takriban miaka mitatu minne iliyopita. Kwa hiyo kwa kushirikiana na Jeshi la Kujenga Taifa sasa wale wataalam waliweza kufika katika eneo hili na kuweza kupitia kwa maana ya kufanya ile tunasema soil analysis, na ikaonekana kabisa kwamba udongo ulioko hapa una rutuba kutosha na unafaa kwa ajili ya zao hili la alizeti.
Naye kaimu kamanda wa kikosi cha JKT Makutopora Meja James Macheta amesema kikosi chao kimejipanga kuzalisha mbegu aina ya alizeti kwa wingi ili kuhakikisha wanakabiliana na uhaba wa mafuta hapa nchini.
Participation ya wananchi, kwanza tunawashukuru hao wananchi kwa sababu historia ya shamba inaonyesha kwamba wananchi wenyewe walijitolea kuja kutuuzia hili shamba siku za nyuma, na makamanda waliokuwepo waliona kwamba kuna uwezekano tukapata manufaa hapo baadaye ambayo ni sasa. Na wananchi walifanya vile kwa sababu kulitokea hali ya sintofahamu kwamba kulikuwepo kuna wahalifu walikuwa wanakuja kujificha katika hili shamba, wakaona ili tuwe sehemu ya kupata ulinzi wa jeshi, basi wakajitolea kuja kutuuzia hili shamba. Kwa hiyo wananchi kwa ujumla wanafaidi uwepo wetu sisi hapa hasa kiulinzi, lakini pia wanajifunza kwamba jambo hili linawezekana kwa sababu wanaliona kwa macho.
Mimi kama mimi nimeweza kujifunza jinsi ya kulima alizeti iliyo bora na kukidhi viwango kwa hatua zote tokea tumeanza mwanzo mpaka hapa sasa. Hatua ya kwanza niliyojifunza ni kuangalia eneo lipi linaloweza kusapoti kilimo cha alizeti, na pia kutathmini ni ekari ngapi ambazo naweza nikalima ili kuweza kupata kiwango kile kinachohitajika kwa ajili ya zao hilo. Hatua ya tatu, nimeweza kujifunza jinsi ya kuweza kuyalea au kuyakuza au kulikuza zao hili la alizeti. Na hatua ya nne ambayo ni hatua ambayo inaenda kuelekea ambayo itakuwa ni ya uvunaji. Hivyo ndivyo nilivyojifunza nikiwa ndani ya JKT. Na pia itanisaidia kwenye maisha yangu, kwa maana kiukweli, niseme ukweli, nilikuwa sijui kuhusu kilimo hiki, nilikuwa nakifahamu na kukisikia, ila kuhusu kulima nimekuja kujifunza ndani ya JKT.
Ambacho naweza kuwashawishi vijana au kuwaambia vijana wote tunasoma, elimu ni sasa hivi ni msingi, lakini kilimo ni uti wa mgongo. Mimi hapa nilipo na degree, lakini nipo hapa JKT na najifunza vitu tofauti kwa mikono, kwa nguvu, kwa practice, nafanya majaribio kwa vitendo. Kwa hiyo na washauri vijana wenzangu ambao wako mtaani kwamba wasiogope kufanya kilimo. Kilimo ndio uti wa mgongo wa hili taifa. Kwa hiyo wasiogope kufanya kilimo, wasione kwamba kilimo ni sehemu ya kujitesa. Hapana. Kilimo ni sehemu ya kufanya maendeleo makubwa kwa ajili ya taifa. Kwa hiyo tujiingize kwenye kilimo vijana, tushiriki katika namna tofauti tofauti za kilimo. Pale ambapo tunashikwa mkono na serikali kwa namna moja au nyingine, lakini hata kwa jitihada zetu sisi binafsi tujiingize katika kilimo, tupambane, tusaidie taifa.
Huenda hili lisipungue tu mahitaji ya mafuta ya kula nchini Tanzania, bali litaamsha hari ya jamii kuzalisha kwa wingi. Wina Marawiti, The Dodoma Post.